Bana mtazamaji wa Mtani TV, mambo vipi? Baada ya muda kidogo kuto kuonana, sasa tumeonana. Na taarifa njema ni kwamba group stage ya michuano ya CAF Champions League tayari ipo hadharani. Kila mmoja anajua yupo kwenye kundi gani na anakutana na wababe gani. Leo tupo na Shabel Daniel. Bana Shabel, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Mambo yanaenda. Bana, makundi umeyaona?
Ya makundi nimeona. Hii makundi nimeona makundi manne.
Ndio.
Hili hapa lina timu za RS Berkane, mabingwa wa kombe la shirikisho msimu uliopita. Wapo na Pyramid, mabingwa hawa wa Champions League, yani mabingwa wa Afrika msimu uliomalizika kwenye ngazi ya vilabu, wote wapo kundi moja. Berkane kwenye shirikisho, lakini pia Pyramid, klabu bingwa barani Afrika, pamoja na Rivers United kutoka Nigeria, Power Dynamo kutoka nchini Zambia, hawa wamemtoa Vipers ya nchini Uganda. Lakini Group B wapo wawakilishi wetu kutoka nchini Tanzania, Young Africans sambamba na mabingwa wa kihistoria wa klabu bingwa barani Afrika Al Ahly, mabingwa mara 12, lakini pia wapo bingwa mara moja barani Afrika AS FAR Rabat, timu ya jeshi, lakini pia wapo mabingwa mara mbili wa kombe la ili klabu bingwa barani Afrika kutokea nchini Algeria, JS Kabylie. Lakini Group C wapo pia mabingwa Mamelodi Sundowns, mabingwa mara moja wa kombe la Afrika, lakini pia wapo wana fainali mara mbili wa kombe la klabu bingwa barani Afrika Al Hilal ya Sudan. Wapo pia MC Alger kutoka Algeria, Saint Eloi Lupopo hawa ni kutoka Congo DRC, wamefanya maajabu kumtoa mwananusu fainali wa CAF msimu uliomalizika Orlando Pirates. Lakini pia kwenye Group D wapo mabingwa mara nne wa kombe la klabu bingwa barani Afrika Esperance de Tunis, lakini pia wapo wanafainali wa kombe la shirikisho msimu uliomalizika kutoka nchini Tanzania, wawakilishi pekee pia kwenye mashindano haya kutokea huko kwetu sambamba na Young Africans Simba. Wapo pia hawa wa Angola Atletico Petros, timu ambayo huwa inasumbua sumbua sana vigogo kwenye mashindano haya. Wapo pia hawa Stade Malien kutoka nchini Mali. Kwa hiyo ni makundi manne katika mtindo huo, lakini specific hapa tunakwenda kuangalia Group B, kundi ambalo lina wawakilishi kutoka nchini kwetu Tanzania, Dar es Salaam Young Africans.
Na unajua kwenye kundi ambalo watu wengi wanatamani kufahamu taarifa zake ni hili kundi B, kwa sababu Yanga anaonekana kama ameingia kwenye kundi la kifo kuliko Simba ambaye yupo kundi D, lakini wenyewe wanakuambia bwana wao hawana shida yoyote, hawana pressure yoyote. Al Ahly si wageni hapa Tanzania, walishawahi kuja. Nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kwa AS FAR Rabat kuja hapa, japokuwa kwamba walishawahi kucheza na Al Hilal kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini JS Kabylie wanarudi hapa kina Arthur Bada, kina Babacar Sarr.
Bakar Sal.
Sasa tufafanulie kidogo ugumu wa kundi B uko sehemu gani na kwa nini?
Ugumu wa hili kundi ni kwamba ni kundi la mabingwa. Hili ni kundi la mabingwa. Ukimtoa Young Africans, unapomzungumzia Al Ahly ndo mabingwa wa kihistoria wa kombe la CAF klabu bingwa barani Afrika, mataji 12. Ukiwazungumzia FAR Rabat, hii ni timu ya jeshi kutoka katika mji wa Rabat huko Morocco. Hawa ni mabingwa mara moja wa klabu bingwa barani Afrika, walichukua kombe hili mwaka 85. Lakini ni timu ambayo misimu mitatu iliyomalizika walichukua ubingwa wa Morocco na ni miongoni mwa timu kubwa zenye fan base kubwa sana nchini Morocco na miongoni mwa timu kongwe pia katika ligi ya Morocco, Botola Pro. Ukiwazungumzia JS Kabylie, nimekwambia hapa, nimeelezea awali, hawa ni mabingwa mara mbili wa klabu bingwa barani Afrika. Walichukua kombe hili mwaka 1981, lakini pia walichukua kombe hili la CAF Champions League mwaka 90, na ni timu ambayo ni the most successful club, ni timu yenye mafanikio kuliko zote nchini Algeria. Wana mataji mengi sana ya ligi, lakini pia ni miongoni mwa timu zilizofanikiwa kuchukua zile major titles, mataji makubwa yale katika bara la Afrika. Ukizungumzia vilabu ambavyo vimewahi kuchukua major titles barani Afrika, utawataja JS Kabylie na CAF kwenye rekodi zao wanairank kwamba ni miongoni mwa timu sita bora barani Afrika in terms of mataji. Katika level ya kuchukua mataji makubwa, hawa JS Kabylie wamechukua mataji mengi makubwa barani Afrika, ukitoa ligi kuu za ndani, lakini wana makombe mengi sana ya CAF. Wamechukua Champions League mara mbili, nimekwambia hapo. Wana mataji ya CAF Super Cup, wana mataji ya CAF Cup, Wana mataji mengi ya Confederation pia wanayo. Kwa hiyo ni timu yenye historia kubwa katika mpira wa Afrika. Basi tu ni hapa katikati miaka hivi karibuni wamekuwa wamepotea kwenye ramani, lakini miaka ya nyuma walifanya vizuri sana na ni miongoni mwa timu ambazo katika zile timu zilizotajwa 20 bora kwenye karne ya 20 barani Afrika, hawa hapa walitajwa katika nafasi ya 8 kama ya 8 au ya 9 kama kumbukumbu zangu ziko sawa, ndani ya bara la Afrika.
Mm.
Kwa hiyo ni timu yenye historia kubwa Afrika. FC FAR Rabat ni timu yenye historia kubwa Morocco, lakini pia Afrika. Al Ahly ni the most successful club barani Afrika, ina mataji mengi sana. Hawana chip ni Young Africans ambao ni timu kongwe kwenye historia ya mpira barani Afrika, lakini hawajafanikiwa bado.
Mm.
Hawajafanikiwa katika level hiyo ya club level kwenye mashindano ya CAF competition. Bado hawajachukua ubingwa. Kwa hiyo Young Africans katika wote hawa Young Africans ndio mnyonge. Yaani katika Ahly, AS FAR Rabat na JS Kabylie, Young Africans ndio mnyonge. Hana taji lolote kwenye hili kundi na ndo anaendelea kulitafuta. Huu ni msimu wa tatu mfululizo Young Africans anashiriki kwenye group stage ya CAF Champions League. Kwa hiyo of course watu wengi wanawatabiria Al Ahly kwamba ana nafasi ya kupita kwenye hatua inayofuatia, lakini pia nafasi pia anapewa FAR Rabat kufuzu, lakini pia JS Kabylie watu wengi hawaizungumzii, wanamchukulia kama ni underdog, lakini ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya usajili mkubwa sana msimu uliomalizika, lakini pia zimekuwa na consistency nzuri ya kupata matokeo msimu huu wa ligi 1 huko nchini Algeria, lakini pia wamesajili pia vizuri.
Mm.
Tumemzungumza hapo Babacar Sarr, ni usajili ambao ni mzuri sana, ni mchezaji ambaye ameongeza thamani kubwa sana kwenye midfield ya timu hiyo.
Mm.
Arthur Bada amekuwa mchezaji tegemezi kwenye kikosi cha kwanza cha JS Kabylie, lakini pia ukiwazungumzia lakini pia tutazame pia vikosi hivi vya timu zote hizi katika Group B, tukiangalia makocha wao, tukiangalia pia na aina usajili ambao umefanyika kwenye hizi timu kuelekea msimu huu wa mpya wa makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tukiwatazama Al Ahly, wana kocha mpya kutoka Denmark anaitwa Joseph Thorup. Ni kocha ambaye hana muda mrefu, hana hata miezi miwili katika kikosi cha Al Ahly. Ni kocha ambaye alikuja kuchukua nafasi ya mwalimu ambaye alifukuzwa kutokea Hispania, Joseph Riveiro, kocha ambaye kudumu sana katika kikosi hichi cha Al Ahly kwa sababu alidumu hapo kwa miezi kama mitatu kutokea Orlando Pirates. Lakini pia unakumbuka kabla huyu Joseph Riveiro, kocha aliyepita wa Al Ahly kuondoka, alikuwepo Marcel Koller, kocha kutoka Uswizi ambaye naye ndo msimu wa nyuma kabla huu kumalizika alimaliza kwa kuipa ubingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika Al Ahly, ubingwa wao wa 12. Lakini ndio hivyo, msimu ulipoanza hakuwa na matokeo mazuri, akaondoka, akaja Joseph Riveiro naye akaondoka, na nafasi yake ndio imechukuliwa na huyu kocha kutoka Denmark, anaitwa Jesse Thorup. Ni kocha ambaye hana uzoefu wote na mpira wa Afrika kwa sababu hajawahi kufundisha mahali popote barani Afrika katika ngazi ya vilabu. Kwa hiyo anakuja akiwa na historia kama aliyokuja nayo kocha aliyeondoka wa nyuma kabla ya Joseph Riveiro, Marcel Koller ambaye alitokea Uswizi katika klabu ya FC Basel, na yeye alikuja Al Ahly akiwa hajafundisha timu yoyote. The same pia kwa kama ambavyo amekuja huyu kocha kutoka Denmark Jesse Thorup ambaye hana historia yoyote ya kufundisha mpira barani Afrika. Nini ambacho atakifanya akiwa na kikosi cha Al Ahly ambacho kina nyota wengi ambao wamesajiliwa kuhakikisha wanausaka ubingwa wao 13. Nyota kama kina amesajiliwa yule bwana mdogo Trezeguet, amesajiliwa Zizu kutokea Zamalek amesajiliwa kwenye kile kikosi, na nyota kadhaa wengi ambao wanakwenda kuungana wakina Emam Ashour, wakina nyota, kuna nyota aliondoka mshambuliaji wao Essam Abu Ali, lakini wana nyota wengine wapya ambao naamini katika msimu huu mpya watakwenda kufanya vizuri na ni miongoni mwa timu ambazo pia zinapewa nafasi ya kutoa ubingwa huo.
Trezeguet. Mm. Mm. Mm.
Kocha ambaye anafuatia ni kocha wa Yanga, huyu hapa anaitwa Pedro Gonçalves Soares. Ni mwalimu ambaye ametokea nchini Angola. Uzoefu mkubwa alionao wa soka la Afrika ni katika ngazi ya timu ya taifa akifundisha Timu ya taifa ya Angola katika mashindano na tournament tofauti tofauti, kuanzia za vijana, kuanzia AFCON, kuanzia michuano ya CHAN ile ambayo imemalizika juzi hapa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Lakini katika ngazi ya vilabu, haya ni mashindano yake ya kwanza makubwa akiwa na timu ya club, ukitoa timu ya taifa, na anaifundisha Young Africans. Hana muda mrefu, ameajiliwa tu juzi kati kuja kuchukua nafasi ya kocha aliyefukuzwa kutokea nchini Ufaransa, Romain Folz. Nini ambacho Pedro Gonçalves atakuja kukifanya akiwa na Young Africans katika ngazi ya vilabu na mashindano makubwa kama ya CAF Champions League? Anaikutana na kikosi cha Young Africans ambacho kina nyota wengi wapya, wakina Celestin Ecua, wakina Mohamed Doumbia Conte, lakini pia wakina Andy Boyeli wapo. Kwa ni muda wa yeye kukiunganisha kikosi katika muda huu mchache. So mashindano, mechi ya kwanza wanaanza nyumbani, nafikiri wanaanza nyumbani na FAR Rabat mwishoni mwa mwezi huu wa 11. Kwa hiyo wana muda mchache sana mwalimu huyu Pedro Gonçalves wa kukiunganisha kikosi na kuipa timu na kuanza kuipa timu matokeo ya haraka, kwa sababu ndio kazi ambayo imemleta nchini Tanzania. Lakini kocha ambaye tunakwenda pia kumgusia ni kocha wa FAR Rabat. Hii ni timu ya jeshi kutokea mji wa Rabat nchini Morocco. Anafahamika kama Alexander Santos, ni Mreno. Mechi ya kwanza inakutanisha makocha wawili ambao ni Wareno.
Wareno wawili.
Pedro Gonçalves yeye anatokea Ureno, lakini pia huyu Alexander Santos pia naye ni Mreno. Kwa hiyo ni mpira wa Kireno ambao utatufungulia kampeni ya CAF Champions League katika mchezo kati ya Young Africans na FAR Rabat katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huyu kocha wa FAR Rabat, Alexander Santos, ni mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa sana na mpira wa Afrika, kwa sababu amewahi kufundisha timu yake ya kwanza kabisa kufundisha.
Twende.
Huyu Alexander Santos timu yake ya kwanza kabisa kufundisha barani Afrika, klabu ya kwanza ilikuwa ni Petro Atletico ya Angola ambayo ipo kundi moja na Simba katika kundi C. Lakini huyu Alexander Santos kwenye kikosi chake msimu huu ameingiza maingizo mapya, wachezaji wenye uzoefu pia kwenye kikosi chake. Amesajiliwa kuna winga kutoka Al Ahly nchini Misri, Areda Slim wamemsajili msimu huu, lakini pia kuna nyota ambaye aliwahi kuika akiwa na Raja Casablanca. Nafikiri mashabiki wa Simba wanamkumbuka mshambuliaji ambaye aliwahi kuwafunga goli mbili taifa, Hamza Kaba, mshambuliaji fulani na vinywele vya kusokota sokota, mshambuliaji ambaye nao wamemsajili, wamemwongeza kikosi chake katika msimu huu mpya wa mashindano. Wamemsajili pia kuna defender kutoka Mauritania na ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Nouadhibou ya nchini huko Mauritania, Nuhu El Abi, aliwahi pia kuhusishwa na klabu ya Simba, naye pia wamemuongeza kwenye kikosi chao cha FAR Rabat. Huyu Alexander Santos ni mgeni pia naye kwenye kikosi cha FAR Rabat kwa sababu hajatimiza hata mwaka, hajamaliza msimu, yani amedumu tu kwa ameingia kwenye timu mwanzoni mwa msimu uliomalizika, lakini pia alikwenda kuchukua nafasi ya Hubert Velud ambaye aliondoshwa katika timu hiyo ya FAR Rabat. Kwa hiyo ni mechi ambayo itawakutanisha Young Africa na FAR Rabat ikiwa na makocha wapya ambao wanajaribu kuingiza falsafa zao za Kireno. Kocha ambaye anafuatia ambaye nataka tumzungumzie hapa ni kocha wa JS Kabylie. Huyu ni Mjerumani ambaye naye amejiunga na JS Kabylie msimu huu akitokea huko Falme za Kiarabu. Ni kocha ambaye anaitwa Josef Zinnbauer. Ni kocha ambaye maarufu tu katika mpira wa Afrika kwa sababu amewahi kufundisha Orlando Pirates, lakini pia amewahi kufundisha vilabu kama vya Raja Casablanca huko nchini Morocco. Huyu ni kocha ambaye mashabiki wengi wa Simba watakuwa wanamkumbuka kwa sababu aliwahi kuja Tanzania na Orlando Pirates, lakini kocha wake pia msaidizi kipindi kile alikuwa ni Fadlu Davids ambaye alimchukua pia kwenda naye kufundisha katika klabu ya Raja Casablanca, na huyu alisaidia Raja akishirikiana na Fadlu Davids kuchukua ubingwa wa Botola Pro msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni mzoefu, analifahamu soka la Afrika, lakini pia ni miongoni mwa makocha ambao wamewahi kushinda sana mataji mengi katika karia zao za ufundishaji. Sasa hivi ndio yupo na kikosi cha JS Kabylie ambao tumewatazama hapa kwa msimu huu wameongeza nyota wenye quality kubwa sana akina Arthur Bada na nyota wengine ambao wanafanya vizuri na hakika watatoa upinzani mkubwa kwenye kundi hili, kundi B, ambalo wapo Al Ahly, wapo Young Africans, wapo FAR Rabat, lakini pia wapo JS Kabylie.